Zuyina lilladhina kafaru makruhum wasaddu anis sabili waman yudlilillahu fama lahu min had. Lahum adhabun fil hayati dunya wal adhabu al akhirati ashaq wama lahum min Allahi min waq. Mathalu ljannati allati wu'ida almuttaquna tajri min tahtiha al-anharu ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina an-nar. Walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu qul innama umirtu an a'budu Allaha wa la ushrika bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyyan wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dama ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala waq. Wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitab. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama alayka albalaghu wa alayna alhisab. Awalam yaraw anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmi wa huwa sari'ul hisab. Walaqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar. Wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum wa man 'indahu ilmul kitab. Hivi ndivyo Suratu Ra'd inapoishia. Aya 43 ndo aya mwisho ya Suratu Ra'd. 42, 43. 43 hiyo pana kijino hapo mzee. 42 ni ile ambayo wasayalamu al-kufaru liman uqba ad-dar. Hiyo ni 43 Ra'd. Haya. Sijui kama tunaweza tukazisoma zote hizo kwa sababu tuna 32 mpaka 43. Lakini zinakuwa na urefu kidogo. Haya, tunaweza tukamaliza, tunaweza tukaacha kiporo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, na kweli hakika ile lam tunaitafsiri kweli na ile qad tunaitafsiri hakika. Ikija qad peke yake inakuwa hakika, ile ikija laqad kweli hakika, kwa sababu visisitizo vinakuwa viwili. Walaqad, na kweli hakika, stuhzia, walifanyiwa mzaha au walidharauliwa. Istihza ni mzaha au dharau. Sisi wakati mwingine Waswahili tunapotosha maneno, tunachukua lugha za watu alafu tunazitamka tunavyotaka sisi. Mtu anasema ananifanyia shtihzai, anasema shh. Hakuna shtihzai, kuna stihzai, sio sh. Lakini wako Waswahili nawasikia wanasema shtihzai, si sh, ni s, kwa sin, sio kwa shin. Labda lile neno ananifanyia tashtiti, ile tashtiti sawa, kwa shin, ikiwa na maana hiyo hiyo ya mzaha, lakini tashtiti kwa Kiarabu maana yake kusambaratisha. Watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Tashtit, shattit, shattata, kusambaratisha. Lakini sisi tumechukua kwa baadhi ya Waarabu waliokuja kwetu kutoka Omani au Yemen, pengine sina hakika kwenye lahaja inatumika hiyo tashtiti kwa maana ya kejeli, jejeo, dharau. Walaqad istuhzi'a birusulin, na kweli hakika walifanyiwa tashtiti, walifanyiwa mzaha, walifanyiwa dharau mitume, min qablika, kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dhamiri ya kaa inarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo katika hali hiyo, na wewe ukifanyiwa tashtiti, ukifanyiwa stizai, ukifanyiwa dharau, ukifanyiwa jejeo, kejeli, si jambo jipya, kwa sababu na mitume walifanyiwa hayo hayo. Aya hizi zinakuja kumpa moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zinakuja kutupa moyo watu wema tunapofanyiwa kejeli na dharau, tuchukulie kuwa na watu wema kama sisi waliotangulia walifanyiwa.
Nabii Nuhu alipokuwa akichonga jahazi, wayasna'ul fulka, na akiichonga ile jahazi anaitengeneza. Wa kullama marra alayhi mala'un, kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila wakipita kundi la watu wake wanamfanyia mzaha. Sasa mtazameni yule kichaa anachonga jahazi nchi kavu, kaambiwa hapa baharini. Pumbavu kwa kweli, lile jinga jitu zima lile. Qala, naye husema, akawa anamwambia in taskharu minna, ikiwa mnatufanyia mzaha sisi hivi sasa, fa inna naskharu minkum, na sisi tutakufanyia mzaha kama taskharuna, kama mnavyofanya mzaha sasa hivi, na sisi tutakufanyia mzaha ukifika wakati, tutakurudishieni tit for tat. Kwa hivyo mitume wamefanyiwa mtashtiti, wamefanyiwa mizaha, na watu wa da'wa vile vile wanaweza kufanyiwa tashtiti, wanaweza kufanyiwa mizaha kwa sababu wanafanya kazi ya mitume. Na wanazuoni ni hivyo hivyo, wal ulama warathatul anbiya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mimi na wanaonifuata. Kwa hivyo na wanaomfuata mtume wanaweza wakafanyiwa mizaha namna hiyo. Ikiwa mitume wamefanyiwa hapo mwanzo, na nyinyi mnaweza kuwa kejeli na dharau zinaweza kuja. Walaqad istuhzi'a birusuli min qablika fa amlaytu lilladhina kafaru, basi nikawapa muda wale waliokufuru. Amlaitu, nikawapuruzia. Kwa neno jingine amlaitu, nikawapuruzia. Hili neno la kipwani ukilisema maeneo ya bara ya juu kupuruzia hawajui, inabidi ulifafanue. Amlaitu, nikawapa muda. Kupuruzia ni samaki unapomvua halafu ukaamini kuwa ana nguvu kuliko wewe, huwezi kumvuta juu. Kila ukivuta hivi na yeye anavuta kwenye maji, mnawana, yani mnashindana, hakubali kuja. Kwa hivyo mshipi wako ukiwa mrefu unamwachia, unampuruzia. Anakwenda mbio mpaka anaamini kwamba hakuna kitu kimemganda kwenye mdomo, kwa sababu anaona ni mwepesi, anakwenda anakokwenda. Akisha ana relax, anapumzika, asema sina kitu. Ukiona hauvutiki mshipi, unaanza kumleta. Akishtuka anaanza tena kwenda mbio, unamwachia mpaka anachoka yeye. Akichoka yeye anakuwa hana nguvu tena. Sasa unafanyaje? Unamvuta. Ile ndio inaitwa kupuruzia. Waliopita kwenye mambo ya uvuvi nafikiri wameshafahamu. Waliokuwa hawajapita kwenye mambo ya pwani na uvuvi tena sijui niwaambie vipi, niwaache kama walivyo. Sasa ile ndio kupuruzia. Wazee wa zamani wanasema fa amlaitu lilladhina kafaru, nikawapuruzia wale waliokufuru, nikawapa muda mpaka wakachoka, walipochoka nikawachukua. Lakini neno lingine amlaitu ni imla. Waliosoma skuli wanajua imla, kwa Kiingereza inaitwa dictation. Imla. Imla maana yake nini? Mwalimu anakuambia maneno, wewe kazi yako kuandika. Kwa hivyo yeye anakupa tu, anakupa tu, na wewe unafanyaje? Unaandika tu. Nayo vile vile amlaitu, nikawapa imla. Nawapa tu wanaandika tu, nawapa tu wanaandika tu, nawapa tu wanaandika, alafu mwisho naambia haya, lete hiyo imla yako nikague. Na wengi wanaopasi kwenye mambo ya vyombo vya uandishi wa habari, mambo ya uandishi wa habari, wanakuwa walipasi kwenye imla ya Kiswahili au dictation ya Kiingereza. Kwa sababu mwandishi wa habari kama hivi mimi nazungumza, yeye anaandika. Ina maana mimi namuimlaisha, nampa tu na yeye anaandika. Alafu mwisho kwamba mzee ulizungumza hichi, umezungumza hichi kwa muhtasari. Sasa anafundishwa kitu kinaitwa shorthand, anaandika kwa ufupi. Zile K yake ya mkato, L yake ya mkato, harufu zake zinalala tu. Kwa hivyo anaweza kuwa anakutizama unasema, alafu yeye anafanya hivi. Unajiuliza anaandika huyo? Akikupa usome wewe huwezi kusoma. Lakini akikusomea anakuambia mzee, kwa muhtasari umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi, ndio sasa basi karushe matangazo. Zote ni imla hizo. Fa amlaitu lilladhina kafaru, nikatoa muda kwa wale waliokufuru. Kwa hivyo makafiri na wabaya wasijisahau kwa kupewa muda na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kwa nini anatoa muda? Anatoa muda ili wapate kujirekebisha kama ni watu wa kujirekebisha. Na kama sio kujirekebisha, atakapowatia adabu iwe tena hawana kwa kulalamika, kwa sababu ulipewa muda wa kutosha.
Faamlaitu lilladhina kafaru, nikatoa muda wale waliokufuru, ndio nikawapuruzia. Thumma akhadhtuhum, kisha nikawachukua, yani kisha nikawaadhibu. Ndio sisi tunaomba rabbana la tuakhidhna in nasina, ewe Mwenyezi Mungu usituchukue tukisahau au tukikosea, maanake usituadhibu. Na kule kwenye sura nyingine ilikuwa Ankabut na kule kasema fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tulimchukua kwa dhambi yake, yani tulimwadhibu kwa dhambi yake. Thumma akhadhtum, kisha nawachukua, yani nawaadhibu baada ya kuwapa muda ili waweze kujirekebisha na wasikilize nasaha. Kisha nikawachukua, yani nikawadhibu. Fakaifa kana iqabi, basi vipi ilikuwa adhabu yangu? Usipate picha, manake Mungu hapa analeta kitu cha kukuza tafkhim. Vipi ilikuwa adhabu yangu? Ilikuwa kubwa sana adhabu yangu nilipoadhibu, manake niliwapa muda wasikilize nasaha, watubu, hawakutaka, nikawachukua. Basi usipate picha, vipi ilikuwa adhabu yangu, manake adhabu yangu ilikuwa kubwa sana. Fakaifa kana iqabi, na asili yake hapo pana yaul mutakallimi mahdhufa, ndio maana bei na kisra. Fakaifa kana iqabi, vipi ilikuwa adhabu yangu. Asili ya maneno fakaifa kana iqabi kwa yaul mutakallim, lakini yaul mutakallim imeondolewa hapo kwa sababu upate kugonga tu fakaifa kana iqab, ili zifanane na zile nyuma kule, kama vile la yukhlifu almi'ad kule matab maab, na hapa iwe iqab. Kwa hivyo ile yeye imeondolewa kwa ajili ya kufuata mdundo. Ndio maana wale wanaosoma qiraa kile cha Warshi wanaigusa hiyo bei kidogo, fakaifa kana iqabi bi, haipigi kama ngoma ya tutu, fakaifa kana iqabe, anaigusa kidogo tu, fakaifa kana iqabi bi. Yule aliyekuwa safu ya nyuma kule haisikii bi, lakini wa karibu anaisikia bi, au kwenye bomba inatoka bi ndogo sana. Basi vipi ilikuwa adhabu yangu? Usipate picha, niliwatesa vibaya. Anasema Mwenyezi Mungu, afaman huwa qaimun ala nafsin bima ala kulli nafsin bima kasabat. Afaman, je basi yule huwa ambaye qaimun ni msimamizi ala kulli nafsin, juu ya kila nafsi, bima kasabat, kwa ilichokichuma. Istifhamu hiyo, a je, fa basi, man yule, huwa ambaye, qaimun ni msimamizi, ala kulli nafsin, juu ya kila nafsi, bima kasabat, kwa ilichokichuma. Jawabu yake hawamuamini. Basi yule ambaye ni msimamizi juu ya kila nafsi kwa ilichokuchuma hawamuamini, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaisimamia kila nafsi kwa ilichokichuma. Je, wao hawamuamini huyu? Kwa sababu kama wangekuwa wanamuamini anayesimamia kila nafsi kwa ilichokichuma, wasingefanya mabaya, wangejua kwamba iko siku nitatajiwa orodha ya vitu vyote nilivyovifanya. Kwa hivyo la yu'minuna bihi, ndio maana yake. Wakati mwingine lugha hasa ya Kikuraishi inazungumza kwa mkato, inakuachia mwenyewe ujaze maneno. Kama hivi Kiswahili nacho, hasa sisi watu wa pwani tunazungumza maneno kwa ufupi. Wakati mwingine mtu anaweza asifahamu kama si Mswahili wa kwetu. Kwa mfano mtu akwambia, ah, yule jamaa hatosheki bwana. Hatosheki vipi? Imekatika hapo hapo, hatosheki. Hatosheki nini? Kasaidiwa kila aina misaada, akakopeshwa kila mikopo, najua hivyo anaivuruga, alafu anakwenda kulalamika, yule jamaa hatosheki. Lakini ukisema hatosheki, sentence pekee yake imekatika, lazima iunge na maneno mengine. Lakini tunaweza sema yule jamaa hatosheki, kumbe anachopewa hatosheki. Kwa hivyo tunazungumza kwa ufupi sisi watu wa pwani, tunaamini kwamba anayetusikiliza kishafahamu. Mimi kwa kuishi kwangu bara, hasa katika mikoa kama ya Tabora, Kigoma, kwenda Mwanza, Shinyanga na maeneo mengine niliyokwenda, Mbeya, Iringa, na huko kote nimekuwa nikizungumza nikihutubia.
Nimelazimika kurekebisha baadhi ya maneno yangu ya Kiswahili kwa sababu nimekutana na watu, ukizungumza kwa mkato hamuelewani, lazima umwambie kwa kirefu. Tumeelewana? Na ukitoka nje ya Tanzania ndio kabisa, ukenda Uganda, ukenda Kenya, ukenda Burundi, ukenda Rwanda, ukenda Msumbiji, ukenda Zambia, ukizungumza Kiswahili chetu cha Tanzania wakati mwingine pia hawakuelewi. Yaani unaweza kwenda ukasema yule jamaa noma. Mganda anajua Kiswahili atakuangalia noma. Yule jamaa noma ndo nini sasa? Na yule jamaa noma haelewi chochote mpaka useme yule jamaa ni mkorofi kweli kweli, hapo mtaelewana. Nasema yule jamaa noma, achana naye noma, hamjaelewana. Kwa sababu umezungumza Kiswahili chako cha Tanzania cha kukata, broken, lazima ufafanue. Au mfano anapita mtu bonge la mtu kama mimi au yule rafiki yangu kule, alafu kasema jamaa anaondoka yule. Ukisema hivyo anaondoka kwa Kiswahili cha Tanzania maana yake ni? Sasa ukenda Kenya kwa baadhi ya maeneo kama Nairobi, sasa jamaa anaondoka yule, utaambia mbona, atakwambia mbona ameketi pale pale bado yupo. Kwa sababu Kiswahili chetu sisi ni Kiswahili cha kutamba, cha mkato, cha mbwembwe, Na Makuraishi watu wa Maka ndio Kiarabu chao, na Qur'ani kwa asilimia kubwa imeteremka kwa Kiarabu cha Kikuraishi. Kwa hivyo wakati mwingine kinazungumza kwa mkato, utakao ujaze mwe. Afaman huwa, je basi yule ambaye qaimun ni msimamizi, ala kulli nafsin, juu ya kila nafsi, bima kasabat, kwa ilichokichuma, ndo hamumwamini, mnampuuza. Yani Mwenyezi Mungu. Na sio watu wa Zanzibar, wakati mwingine mtu anaweza kusimama akatoa mawaidha hivi, mtu ukawa unamwangalia, afu baadaye akitoka, mbona uko unaniangalia sana? Nilikuwa najiuliza hata wewe. Haya, hata wewe maana yake hata wewe ndio umekuwa mtu wa kutoa mawaidha tena. Mama shekha wamekwisha, ndio mradi wake, hata wewe. Unaona tumekata pale maneno, nilikuwa nakuangalia sana, mbona uko unaniangalia sana? Hata wewe. Yaani anashangaza mtu namna hii. Kwa hivyo tuna lugha za kukata, kwa hivyo utajaza mwenyewe pale palipobaki. Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima, je basi yule ambaye yeye ndiyo msimamizi wa kila nafsi kwa alichokichuma, mnamkanusha, hamumwamini basi hata huyu. Waja'alu lillahi shuraka, na wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika, wakamwona hatoshi, wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika. Makafiri wako aina nyingi. Kuna wale wanaosema hakuna Mungu kabisa, halafu kuna wale wanaosema yupo lakini kuna mambo hayawezi, na kuna wale wanaosema yupo lakini ana wasaidizi. Wote ni makafiri hao wa aina mbali mbali. Waja'alu lillahi shurakaa, wakamfanyia Mwenyezi Mungu washirika, wakamwona Mungu kama rais au kama mfalme, hawezi kufanya kazi zote peke yake, lazima awe na mawaziri, lazima awe na wakurugenzi, makatibu wakuu, sijui manaibu waziri, wakurugenzi, makamu wa rais, waziri mkuu, sijui waziri kiongozi, makamu wa kwanza, makamu wa pili. Kwa hivyo na Mungu naye wakampa mamakamo, mawaziri, wasaidizi, nani, shuraka. Kwa kuwa wamemwona hawezi kufanya kazi zote. Wale Mazadoshti wa Irani wa zamani kabisa walianzisha dini inaitwa Zadoshti. Zadoshti manake mwenye nguvu mbili. Waliona haiwezekani kuwa na Mungu mmoja kwa sababu kuna moto na maji. Maji yana uzima moto, na moto unayachemsha maji. Sasa wakaona kuwa aliyeumba maji si aliyeumba moto, na aliyeumba moto si aliyeumba maji. Wakaona kuna kiza na mwangaza, mwangaza unaondoa kiza na kiza kinaondoa mwangaza. Basi wakasema aliyeumba kiza si aliyeumba mwangaza, na aliyeumba mwangaza si aliyeumba nini? Kiza. Wakasema Zadoshti, mwenye nguvu mbili. Kwa hivyo wakasema Mungu kuna miungu miwili.
Mmoja kaumba kiza na mambo mabaya tu, na mmoja kaumba mwangaza na mambo mazuri. Rangi nyeupe ina Mungu wake na rangi nyeusi ina Mungu wake. Uchungu una Mungu wake na utamu una Mungu wake. Walivyoona vile vitu vinagongana, kwa hivyo hawezi kutokana na mmoja, lazima vinatokana na wawili tofauti. Wakamshirikisha Mungu. Zadoshti. Qur'ani imesema wala tattakhidhu ilahaini ithnaini, wala msifanye viabudiwa viwili. Mwabudiwa ni mmoja, inama ilahukum ilahun wahid, kwa sababu yote yanatokana na Mungu mmoja tu. Wao waliona negative na positive haziwezi kutoka kwenye chaji moja, lazima chaji zije tofauti. Kwa hivyo wakachukua kama vile science, wakamtafsiri Mungu kwamba haiwezekani awe mmoja kwa mambo mawili tofauti. Basi wajalu lillahi shuraka, wakamfanyia Mwenyezi Mungu washirika. Qul, sema, sammuhum, watajeni au washirika wa Mungu. Tutajieni nani na nani mshirika wa Mungu tumjue. Maana mshirika ni yule ambaye ana hisa, ana nguvu, ana mamlaka. Watajeni tuwajue nani hao washirika, halafu tuone kweli kwa hayo mnawasema ni washirika. Sisi tunasema hata malaika si washirika wa Mungu, wale ni watumishi wa Mungu, sio washirika wake. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa, kama inavyomalizikia aya. Kwa hivyo hata mwenyewe Mwenyezi Mungu anajitambua yuko peke yake, malaika pia wanatambua kuwa Mungu yuko peke yake, na wenye elimu wanatambua kuwa Mungu yuko peke yake, Al-Azizul Hakim. Kwa hivyo watajeni hao washirika wa Mungu ni nani, tuone kama kweli wanaweza kujitapa kuwa wao ni washirika wa Mwenyezi Mungu. Watajeni, samuhum, tunataka kwa majina sasa, mtu ambaye fulani na fulani na fulani. Am tunabbiunahu, au mnampa habari yeye bima la yaalamu, kwa asichokijua, fil ardi, katika dunia hii. Am bidhahiri min alqauli, au mnasema kwa dhahiri ya kauli tu, mnachukulia mambo juu juu tu. Am tunabbiunahu, au mnampa habari yeye bima la yaalamu, kwa asichokijua, fil ardi, katika hii dunia. Mnafikiri Mungu hajui, hana taarifa? Kwa nini anajitangaza yeye peke yake kama ana washirika? Am tunabbiunahu, au mnamjuvya, mnampa habari yeye bima la yaalamu, kwa asichokijua. Sasa Mungu kuna jambo asilolijua, manake hajitangazi yeye kama anamshirika. Nyinyi ndio mnamtangazia washirika, ina maana yeye hajui kama ana washirika katika hii dunia. Am bidhahiri min alqauli, au kwa dhahiri ya kauli, kauli ya juu juu tu, mnabahatisha tu, mnasema tu, mkiona kitu kina nguvu mnasema mshirika wa Mungu. Kama iko dini fulani, sipendi sana kwa sababu ni vyombo vya habari, itakuwa kama tunashambulia, lakini wao kitu chochote kikiwazidi nguvu wanakiabudu. Kitu chochote kikiwazidi nguvu wanafanyaje? Wanakiabudu. Nyoka akishakuwa mkali, ana sumu kali, wanamwabudu. Nyati wanamwabudu, simba wanamwabudu, mamba wanamwabudu. Chochote kinachowazidi nguvu, upepo wanauabudu, jua wanaliabudu, chochote kinachowazidi nguvu wanakiabudu. Wanasema hapa pana sehemu ya Mungu imehamia. Sisi katika Uislamu hakuna hayo. Mungu yuko peke yake na vilivyobaki vyote viumbe haviabudiwi. Hata malaika hatuabudu, hata mitume hatuabudu, pamoja na kufanya miujiza hatuabudu. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Ndio imani yetu sisi Waislamu. Hatuchukulii mambo juu juu tu kwa haraka haraka, basi na huyu abudiwe na huyu abudiwe na huyu abudiwe. Kuna jambo moja linaleta tabu kidogo, lakini siku hizi wamelirekebisha. Ni zamani ilituletea tabu sana. Ulikuwa ukijifunza martial art, mambo ya karate na kung fu, yule anayekushinda kwa mapigano unatakiwa umsujudie katika kanuni zao waliotengeneza. Unamwabudu hasa na unamsujudia kwa sababu kakuzidi nini?
Nguvu, na kwa pale pana uwezo wa Mungu umehamia, basi unamwabudu kwa uwezo aliopewa. Na ilikuwa zamani hupandishwi cheo katika hayo mapigano mpaka umwabudu yule aliyekuzidi, ambaye ni mwalimu wako au bingwa wako. Watu wengi wakawa wanakosa vyeo kwa sababu hawako tayari kufanyaje? Kuabudu, wakawa hawapati black belt, mkanda mweusi na mambo mengi. Baadaye wenyewe walioanzisha ile sanaa ya mapigano wakapata hilo tatizo. Waislamu wanajua kupigana, wanafundishwa vizuri, lakini hawapati vyeo kwa sababu hawako tayari kuabudu, hasa Waislamu. Ikabidi waiondoe kanuni, sema sasa hakuna kuabudu, kuna kumwamkia tu. Unamwamkia hivi, na baadhi ya macho bado unamwangalia, usije ukarukuu. Na yeye anakuitikia hivi, nimeipokea, imeingia moyoni. Kidole gumba kinakuja kwenye moyo, wewe unafanya hivi, master, ngoma imekwisha. Tulipita pita kidogo kwenye mambo haya kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Ndio wala sio kile inatokea wakati mwingine njiani kibaka anapata tabu kidogo kutugusa. Japo kwa sasa hivi wabovu wabovu wa miguu. Nimeshapigana na vibaka Dar es Salaam, washanichana chana kwa viwembe, lakini na wao kaenda zao hospitali, wakapelekwa Muhimbili kulazwa. Piga mtu fumua kwenye mdomo, piga wapi, anataka kuchukua mzigo ulio mfukoni, hawezi kupokea. Labda nipige nondo nianguke hapo sawa, lakini mimi uso kwa macho, uchukulie kirahisi namna hiyo? Hapana. Siku hizi ndio kwa mtu mzima ni gumi bovu huyu, basi wanaweza kanionea onea. Wakati ule na balance yangu na nini, katafunua hiyo, kitu mpe alidanda kwa wapi hapa, yupo rafiki yangu. Haya, ala kule hali. Kwa hivyo ina maana ile habari za kuabudu mtu kwa sababu ana nguvu, au kuabudu jini kwa sababu lina nguvu, au kuabudu malaika kwa sababu Mwenyezi Mungu kampa muujiza, au kuabudu mto una mawimbi makubwa, au bahari, au mamba, au simba, au nani, yote hayo sisi kwetu hayapo. Anayeabudiwa ni mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio mwenye nguvu zote, Alwahidul Qahhar, mmoja mwenye nguvu zote, the Almighty God. Kuna kuabudu mwingine, hata kama kampa nguvu kiasi gani, ile bado ni kiumbe na anaweza kumnyang'anya nguvu zake, huwezi kuabudu. Kwa imani yetu ya Kiislamu tumefahamiana. Na ndio maana nasema hata Nabii Isa pamoja na kwamba kazaliwa bila ya baba, lakini hatuwezi kumwabudu kwa sababu ule ni uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kufanya vile, kwa sababu Adam ndo kaja bila baba wala mama, mbona hatujaambiwa tumwabudu? Na Hawa naye kaja vipi? Acha yote hayo. Na mbuyu wa kwanza ulikuwa na mbegu gani? Na ng'ombe wa kwanza kazaliwa na ng'ombe gani? Kuku wa kwanza katoka kwenye yai lipi? Kwa hivyo tutaabudu vitu vingapi ikiwa kwa sababu havina baba au havina mama? Hivyo bado ni viumbe. Mwenyezi Mungu tu kaonesha uwezo na mafunza. Je, kwani papai likioza alitoi funza? Hasa ile funza kazaliwa na nani? Je, tumwabudu kwa sababu hana baba wala mama? Bado ni kiumbe yule. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo sisi tunamwabudu Allah peke yake, ndio imani yetu. Imefahamika eh? Wajalu lillahi shurakaa qul sammuhum am tunabbiunahu bima la ya'lamu fil ardi am bidhahiri min alqawl bal, lakini zuyina lilkafirina makruhum, wamepambiwa makafiri ujanja wao au mkakati wao umepambwa makafiri. Nani kaupamba? Shetani. Zuyina lilkafirina makruhum, umepambwa kwa makafiri mkakati wao ule wa kushirikisha Mwenyezi Mungu umepambwa na shetani, wakauona mzuri barabara, kwa kuwa hapa pana nguvu, basi tuabudu kwa sababu pana nguvu ya Mungu. Shetani ameupamba ule, umekuwa mzuri kwenye akili zao, wanajua na wao werevu, ndo wenye akili, ndo wajanja. Ule mkakati wao wa kuabudu nini? Vitu vingine visivyokuwa Allah. Wasuddu ani sabili, na wamezuiwa na njia, Wamezibwa. Sadda ya sudu ni kuzuia kwa mkakati, na sadda ya sudu kwa sin ni kuzuia kwa kuziba. Kwa mfano mlango ule tukisema tunapiga tofali pale tukauziba, itakuwa ni sadda ya sudu kwa sin. Aj'al bainakum wa bainahum sadda, kuziba hasa. Atuni zubar alhadidi, nileteeni unga wa chuma. Dhulqarnaini azibe pale unapopenya Yajuju na Majuju kuja kushambulia. Sad kwa sin. Lakini sadda kwa swadi ni kuweka mkakati, kama vile mlango uko wazi kukaweka mtu pale. Ndio wanaofanya hawa jamaa wengine wanaolazimisha michango kwamba msikitini siondoki mpaka nipate 100,000. Usama, hebu kaa mlangoni pale asitoke mtu, nataka 100,000 mpaka nipate 100,000 kwa Waislamu hamtoki hapo. Sasa ile ni sadda ya sudu, kuzuia watu wasitoke kwa kuweka mtu. Lakini ukiuziba kwa tofali ndio sadda ya sudu kwa sini. Tumefahamiana? Kiarabu lugha yake ni nzito kweli kweli, kwa sababu ukibadilisha herufi tu baina sini na swadi, ile maana inachepuka kidogo, inakwenda upande mwingine. Na ndio maana katika kusoma Qur'ani tunatahadharishwa sana tutamke vizuri yale maneno yanayokuja kwa herufi zake zile zile zilivyo katika makhariji alhurufi na nini, ile ahkam tajwid inaambiwa ita'u kulli harfin haqqaha wa mustahaqa min makhrajiha wa sifatiha, kuipa kila herufi haki yake katika maeneo inayozaliwa na namna inavyotakiwa kutamka. Kwa mfano ukisema idha jaa nasrullahi wal fathu, idha jaa nas, ukaja nasin sio swad, na ile idha jaa nas kama vile unapiga mlunzi, swadi lazima upige mlunzi ndio ipate swadi, kwa sababu ni harfu safiri, ni herufi ya kipenga na ndio nzito kuliko zote. Idha jaa nas, sio nas. Idha jaa nasrullahi, nasru kwa Kiarabu ni mwewe au kipanga. Idha jaa nasrullahi, atakapokuja mwewe wa Mungu au kipanga wa Mungu. Idha jaa nasrullahi, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu au utetezi. Unaona, swadi sini, ukivuruga hapo ushakwenda ovyo. Ndio maana watu wa qiraa wanatahadharishwa kwa kweli katika kuzipata zile. Na kwa mfano mimu unapozitoa wewe wakati inapokuwa na sekna, wengi tunaziacha ile mimu, hatugongi midomo hata kidogo tukabananisha. Alaihim, hatuitoi ile m, inakuwa alaihim, ile mimu kama vile huipati kabisa, unaiua. Katika tahqiqi unakwenda vizuri kwenye mimu zikiwa na sekna. Wengi katika mimu yenye sekna hatufanyi tahqiqi, tunaipeleka tu na be zikiwa katika kalkala. Hammalatal hatab ba, na unamili kama kwenye fata hammalatal hatab, hataba, kama unataka kusema hataba, lakini midomo unaigonga hataba, lazima ba ipatikane. Sasa hammalatal hatab, hammalatal hatab, ile ba hujaipata vizuri, inakuwa si tahqiqi. Katika kiraa cha maimamu wa misikiti mikubwa mikubwa na nini, wanaihakiki, wanaitamka mpaka inapatikana ile. Sasa sisi kidogo bado wengine tena ni wanazuoni wengine kama sisi, lakini kwenye kiraa kuna maeneo tunaanguka, na wengine si wanazuoni, lakini kwenye kiraa wanakuja juu. Tumefahamiana? Ya ummuhum aqra'uhum, awasalishe anayejua zaidi kusoma Qur'ani ndio imamu, si shekhe tu. Akishakuwa anazijua zile ahkamu za kusalisha na nini, basi anayejua kusoma zaidi. Sasa unaweza kuwa wewe ni shekhe mkubwa, lakini kiraa chako si kizuri, huna sauti ya kuvutia, au unafanya lahni, unakwenda unarefusha vitu ambavyo si vya kurefusha. Waqala alladhi, unasoma maulidi sasa, maana maulidi ndio hayana kanuni hizo. Walamma tamma hamluhu shahrani ala mashhurin min alaqwali marwiya, hiyo ni maulidi. Lakini Qur'ani huwezi kusema qala alladhina kafaru.
Ina namna zake za mada na nini na shada na kugonga na hivi. Haya, maulidi wacha bwaga nchakase yasomwe vyovyote vile, lakini Qurani isomwe kwa utaratibu. Nishamkuta mtu anasoma Qurani kama anaposoma maulidi, nikamwambia baba, usipeleke Qurani katika haya bwana, imefahamika. Waja'alu la shuraka kul samum am tunabbiunahu bima la ya'lamu fil ardi am lahu am lahum am bidhahiri min alqawl bal zuyina lilladhina kafaru makrum, lakini umepambwa kwa wale waliokufuru mkakati wao, wasuddu ani sabili, na wamezuiwa na njia ya haki. Shetani kawazuilia wasifuate njia nini ya haki kwa ushawishi na mambo mbalimbali. Waman yudlilillahu fama lahu min hadin, na anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka hana wa kumuongoza. Tunasema anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka, sio anayempotosha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapotoshi, anamwachia kupotoka kwa sababu ana uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuingilia. Na tumeshalisema hili mara kadhaa katika kufafanua, lakini tunarudia kwa sababu wakati mwingine wengine wanakuwa hawapo kwenye darasa hili tuliosema, lakini wakati mwingine wengine wanakuwa wameshasahau, wengine vitu havikamati. Akitoka hapa akifika nyumbani mke wake kumwambia bwana boflo hazitoshi, na darasa yote inakuwa haitoshi tena kwenye kichwa chake. Mwingine akipigwa simu tu mtoto anaumwa, darasa yote nayo inaumwa kwenye kichwa chake. Ndio tulivyo binadamu sisi. Kwa hivyo si vibaya kurudia tena kwamba Mwenyezi Mungu tunasema anamwachia mtu kupotoka. Na mfano wake ni nini? Mfano wake ni mtu anayesimamia mtihani, anayepita akasimamia ule mtihani, akikuona kwa mfano, chagua jibu sahihi kati ya majibu haya matatu. Waislamu wanakwenda kuhiji Vatican, Waislamu wanakwenda kuhiji Jerusalem, Waislamu wanakwenda kuhiji Maka. Chagua jibu sahihi. Alafu kamwona mwanafunzi asema Waislamu wanakwenda kuhiji Vatican. Yule msimamizi kapita akashamuona anachagua, hatakiwi afanye asikohoe. Akikohoa maana akamwambia hilo silo. Akachagua Jerusalem. Akachagua Maka. Itakuwa keshamwambia. Na akimwambia maana mtihani itakuwa haipo. Maana mtihani itakuwa haipo. Tumefahamiana? Nafundisha na natoa mfano. Watu wako wasio kakata vipande vipande humu wakasema shekhe anasema Waislamu wanaruhusiwa kuhiji Vatican au Jerusalem. Tunajua maadui zetu walivyo. Wao wanajifanya watu wa propaganda, sisi tuna propaganda kuliko wao. Na mashahidi hapa mutawatiri. Nimetoa mfano kufahamisha ili liingie vizuri kwenye vichwa. Yule msimamizi wa uchaguzi hata msimamizi usamani wa mtihani hatakiwi hata yule wa uchaguzi hatakiwi kuambia piga kura huku, ndio yale yale. Yule wa uchaguzi hatakiwi amwambie mtu piga kura huku, na yule wa mtihani hatakiwi amwambie jibu swali hili. Sasa dunia si dunia mtihani. Walladhi khalaqakum khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Sasa kama ni mtihani tena, alafu Mungu huyo akwambie majibu, itakuwa ni sawa sawa hiyo? Si sawa sawa. Basi akuachie, halafu aje akuulize kwa nini ulipotoka na mimi nilikuonesha njia ya uongofu. Ndio yule anakuambia kwa nini ulichagua hivi wakati jibu sahihi ulikuwepo na wewe ulisomeshwa. Ndio maana ya mtihani. Tumefafanua, imefahamika eh? Basi waman yudlillahu, na anayeachiwa na Mwenyezi Mungu kupotoka, fama lahu min hadin, hana wa kumuongoza, hana wa kumuongoza. Lahum adhabun fil hayati dunya, watakuwa nayo adhabu katika maisha ya dunia. Wakishakuwa hawa hawapati njia sahihi ya Mwenyezi Mungu, watakuwa na adhabu ya dunia. Sisi tunaona duniani wamestarehe, lakini nataka nikwambieni duniani watu waliokuwa wamechagua njia isiyokuwa ya Allah hawakustarehe. Bwana adhabu kubwa kwa kweli. Natoa mifano mitatu tu tuelewane. Mfano wa kwanza, akifiwa na mtu anayempenda, madhali hana imani ya sawasawa kwa Mwenyezi Mungu, msiba wake unakuwa mkubwa kuliko wako wewe. Ndio maana sisi ile sala ya maiti Ina dua nyingi nzuri nzuri. Ile moja nyepesi kabisa, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fajazawaz an sayyiati wa laqil amn. Na mwisho, Allahumma la tuharrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana. Tumefahamiana? Na ukienda makaburini, assalamu alaikum dara qaumi mu'minin antum salafuna wa nahnu bil athari, nyinyi mmetutangulia na sisi tuko nyuma. Zile dua zote zinaonyesha sisi hatununguniki na hatuinanongwa kwa watu waliokufa, kwa sababu tunaamini kuwa kawachukua mwenyewe Mwenyezi Mungu, ndiko alikotoka, inna lillahi wa inna ilaihi. Lakini mtu asiamini akhera, akifiwa na mtu anayempenda, na nani mie, kwa nini wakamchukua huyu? Na toto langu pocho linafeli siku zote, linaisha, lina maana yote, bora ningekufa lile. Na hii tena natahadharisha, niko katika kusomesha, natoa mfano, maadui wasije wakachukua wakasema Sheikh Msabaha na mwanawe pocho nataka afe. Na ukitaka kujua wanga siku zote wakaambua watoe vikoa, basi aghlabu anachakua toto lake lilokuwa halipendi, linanikera na nini. Yuko jamaa mmoja alikuwa akimkera babake sana. Babake akamwambia, njoo kabisa, unajua mimi babako ni mwanga, niko kwenye chama cha wanga na kila mwaka inazunguka kikoa kimoja kinatoka, mwaka huu zamu yangu mimi, ukiwa hujajirekebisha tabia zako mimi nakutoa kikoa. Jamaa alikaa kwenye mstari sawa sawa, akaambia baba, kikoa usinitoe bwana, nitajirekebisha. Kajirekebisha mwenyewe, ingawa yule baba hakuwa mwanga, alimtisha tu. Sasa unaona roho ya mwanga ilivyokuwa, inakuwa roho mbaya, haamini majaliwa, haamini kadari, yuko tayari kukipoteza kile ambacho anakiona hakina thamani, kwa sababu haamini chochote kuhusu akhera. Kesha kufuru kwa uchawi wake, anaamini maslahi ya dunia tu. Ni hatari. Akhera inasaidia kwamba nikikosa hapa kuna zuri nitalipata. Unaweza kuwa kuna mwanamke mzuri kwa kweli, umetaka kumuoa, ukapeleka posa, ukakataliwa, ukakaa mwaka mzima, mtu mzima haji juu. Kila akiambiwa samia Allahu asema mimi niko subhana rabbil ala wa bihamdi. Kila ukionyeshwa basi kuna huyu, kuna huyu, wachumba wazuri wazuri, kila ukatazama sema si kama yule. Lakini kama una imani unasema bwana, kama sikumpata hapa nitampata akhera, na kama sikumpata akhera yeye Mungu ataniumbia hurul aini mzuri kuliko yeye. Si basi unaweza kufuta ukafanya cancellation, ukaondoa lile wazo baya kwa sababu ya imani. Imani ya akhera inasaidia sana katika kumaliza matatizo na migogoro hasa ya kisaikolojia katika maisha ya binadamu. Tumefahamiana? Kwa hivyo anasema bal zuina wasuddu ani sabili waman yudhillahu fama lahu min hadi lahum adhabun fil hayati dunya, wanayo adhabu katika maisha ya dunia, wanateseka kisaikolojia hawa, hata kama ni matajiri, hata kama ni viongozi, hata kama wataalamu wasomi, lakini hawana tulizo la nafsi. Wala adhabu la akhirati ashaqu, na kweli adhabu ya akhira ni ya mashaka zaidi, ina mashaka zaidi kwao. Ashaqu yani ashaddu mashaqqatan, ina mashaka zaidi kuliko hii ya dunia. Duniani wanatafrani na akhira watakuwa na mashaka makubwa zaidi kuliko haya ya dunia. Muislamu anastarehe kwa kweli, anaweza kufutari kwa uji na tende tu, na roho yake kwatu na dako akapiga huo huo. Mimi nishafanya, sema ilikuwa bahati tu, wakati ule nabania matumizi kule, wakati nasoma Saudi Arabia, wakati mwingine iftari yangu mimi napiga ule uji wa shurba, unakuja pale chuoni, uji wa shurba unaletwa bure kwa ndoo. Mimi nakwenda na geloni ya lita 5, kile kigeloni cha lita 5 natia uji wangu wa shurba ule na tende bure za kuchukua tu, na kwenda na mkoba au mfuko wa plastiki najaza matende.
Nakuja nikipiga shurba na tende, pesa nimebania situmii. Na daku napiga hiyo hiyo geloni nzima ya shurba kwa mchezo na mfuko mzima wa tende. Na kwenda nao. Safi, unateremka. Na roho yake kwa tu mtu. Unafutari kwa shurba na nini? Na tende. Siku hizi masjidi shurba wanaendelea na mambo au ya sita sita. Nyewe wanachama shurba vipi? Imepungua ipo eh? Unaiwahi au vurugu? Mimi nitakwenda na geloni safari. Yupo bwana, wakati mwingine tunaletewa kule jitimai, unatoka shurba unatuletea. Kuna siku inaletwa ndoo nzima pale. Haya bwana. Kwa hivyo inakuwa inamtuliza. Wala adhabu al-akhirati ashaq, na adhabu ya akhira na mashaka zaidi. Wama lahum min Allahi min waqin, na hawana wao dhidi ya Mwenyezi Mungu mkingaji yoyote. Waqin ni mkingaji wa ile adhabu. Kiswahili cha zamani inaitwa mkingi. Hawana dhidi ya Mwenyezi Mungu mkingi yoyote, yani wa kuwakinga na nini? Na adhabu. Ndio ile waqina adhaba, na utukinge na adhabu ya nini? Ya moto. Wa waqahum adhab aljahim, na akawakinga na adhabu ya nini? Ya jahim. Kwa hivyo waqin mkingaji. Hakuna yoyote atakayewakinga na adhabu dhidi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalul jannati. Sasa baada ya kutaja mambo ya watu wabaya na mambo ya motoni, Qur'ani kawaida yake inageuza tanga upande wa pili, inatupeleka katika mambo ya watu wa peponi. Na mara nyingine ikizungumza mambo ya watu wa peponi, alafu inageuza tanga inatupeleka kwenye watu wa motoni, ili tuweze kucheza kwa winga zote mbili, ya kulia na ya kushoto. Yani tuweze kuona ya huku yako vipi na ya huku yako vipi, ili uamuzi tutakaofanya tufanye kwa busara kabisa, kwamba tunaitafuta pepo kwa sababu zifuatazo na tunajiepusha na moto kwa sababu zifuatazo. Mathalul jannati, na Mwenyezi Mungu anasema mfano wa pepo. Hakusema aljannatu, hiyo pepo yenyewe. Kwa hivyo huo ni mfano, kwa sababu pepo kama alivyosema Mtume sallam baada ya kwenda safari ya Miraji, akaulizwa pepo iko vipi? Akasema fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara biqalbi basharin, kuna mambo huko hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala hayajapita kwenye mawazo ya mtu yoyote. Mambo yaliyoko ni vitu haviko kabisa katika hali ya dunia. Vitu vingine viko wazi, hakuna kuzeeka, hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna kuchoka. Wewe kupitikiwa na mambo haya kwenye mawazo yako, si mpaka ulipoambiwa habari za pepo. Unabaki kijana wa miaka 18, kijasho kinakutiririka, ukiombwa goli 7 unapiga 10. Safi, chochote unakula. Sipokuwa vijana unatafuna muhogo mbichi kwa panza, nazi mbichi kwa muhogo mbichi, kwa. Leo kaujaribu kama mimi kwenye tumbo langu, nitakaa chooni nusu saa, mwisho nitadhikiri Allah, hakitoki kitu, muhogo mbichi kwa panza. Lakini sisi tumepiga sana nazi, tunaibanja wenyewe tena, wala huisokoi ile nazi ukatia kisu, unafanya hivi tu kwa jino, unaitoa. Na mihogo mibichi unamenya hivi kwa meno, unatafuna na mizizi yake. Yako wapi yani? Yamekwisha. Mimi siku moja nilifanya maajabu ya mpirani. Nilicheza, ilikuwa Jumapili, nilicheza mechi asubuhi saa 4 mpaka saa 6. Alafu nikacheza mechi tena saa 9 mpaka saa 11. Alafu nikacheza tena mechi saa 11 mpaka saa 1 kasorobo. Zote mechi tatu nimezicheza siku moja za mpira. Nabadilisha jezi tu, moja ya maskani, moja ya timu ya kijiweni, moja ya timu yangu iliyosajiliwa. Leo nusu half time tu ya mechi ya kijiweni itanishinda, na puma kuliko punda. Nishachoka. Sasa kuna mambo umri unakataa, mwili unakataa, hata kama roho inatamani. Lakini huko Mwenyezi Mungu atatoa ujana wenye nguvu wa miaka 18 tu, mambo yote safi. Mtaimbo masaa 6 unatema mgodi tu, poko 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 poko, uko pale pale. Pepo si mchezo. Kwa hivyo mathalu tu, tunapewa mfano tu tuweze kufahamu uhalisia hasa, tufanye kazi ya kuingia humo peponi tukayaone mambo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha. Mathalul jannati, basi mfano wa pepo, allati, ambayo wu'ida almuttaquna, wameahidiwa wacha Mungu. Na hiyo ndio shahada ya kuingia peponi. Tiketi ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Asiye mcha Mungu haingii peponi. Uiddat lilmuttaqina, pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu tu. Kama si mcha Mungu uingie peponi. Sasa ucha Mungu una daraja. Kuna daraja la juu, kuna daraja la kati, kuna daraja la chini. Wako wanazuoni wamezigawa daraja 9 za ucha Mungu, lakini wanazuoni makini wanasema daraja 3 tu zinatosha. Daraja ya chini kabisa, na isema ya chini kabisa, sio ya juu kwanza, ya ucha Mungu ni kuacha ya haramu ukatimiza ya wajibu, ya fardhu. Yani kila kilichokupasa katika dini ukakitekeleza kwa uwezo wako, na kila kilichokatazwa kwako kama haramu ukakiacha. Hiyo ndio ya chini, sio ya juu. Daraja ya katikati ni kuacha ya haramu pamoja na makruhu, ukatimiza ya wajibu pamoja na ya sunna. Hilo ndio la katikati, sio la juu. La juu ni kufanya yote, ukaacha haramu, ukaacha makruhu, ukatimiza ya wajibu, ukatimiza na sunna, halafu ukaacha na yenye utata. Ikaambiwa Malta mashekhe wanatofautiana, wengine wanasema haina kilevi, lakini wengine wanaitilia wasiwasi ina kiwango kidogo cha kilevi. Ukasema kama ni hivyo mimi Malta situmii. Umenifahamu? Sigara, ukaambiwa sigara nazo wengine wanasema haramu, wengine wanasema makruhu. Ugoro, kwa wengine wanasema hivyo, shajaratani mal'unatani fil Qur'ani, shajaratu tumbako wa shajaratul hashishi. Sema ile hadithi maudhui la kutengeneza, lakini ukasema lakini bwana ni karaha, inaumiza, inaleta kensa. Sasa ugoro staki, ukaacha ya utata. Alafu yale ya kujipendekeza ukayafanya kwa nguvu. Swala ya usiku si lazima, lakini utapata thawabu. Ukasema mimi bwana nikipata nafasi siwezi kuacha kusali sala ya usiku, labda ilikuwa nimechoka kweli kweli siku hiyo, japo rakaa moja ya witri nitaswali. Huyo sasa ni daraja la juu la ucha Mungu, sabiqun fil khairati. Wewe unasonga mbele katika mambo ya nini? Ya kheri. Kwa sababu mimi kila Ijumaa nitatoa sadaka hata kama ni ya shilingi 100. Nitajitahidi japo shilingi 100 nitoe sadaka siku ya Ijumaa. Nikipata nitatoa 500, nikipata 1000, ikizidi nitatoa zaidi. Sasa hiyo unapanda juu. Hilo ndio daraja la juu la ucha Mungu. Kujiepusha na utata na kujipendekeza katika mambo ya kujitolea, unapanda juu. Sasa usilikose moja katika madaraja matatu ili uweze kuingia peponi. Lile la chini kabisa ndio yale aliyosema mtu mmoja, mimi japo deki nitakwenda kukaa peponi. Hata kama nikiambiwa nilale barazani kule peponi niko tayari, lakini motoni sitaki kwenda. Kwa hivyo upambane uingie kwenye ucha Mungu, iwe ndio tiketi ya kuingia peponi kwa daraja lolote. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe daraja la juu la ucha, na tukikosa basi la chini tusilikose kabisa, Angalau tuweze kuingia mle peponi tukapeane mikono. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna, mfano wa pepo ambao wameahidiwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao ndio sifa ya kuingia wao. Basi tajri min tahtiha al-anharu, hutembea chini yake mito ya kila aina. Na kule kwingine akaitaja mito yenyewe. Saa ngapi sasa hivi? Tunamaliza 2:15 kawaida sisi, Tuna dakika zetu kama 5 hivi. Ukuluha daimun, kula yake ni ya daima, vyakula vyake ni vya siku zote, havina msimu. Ukuluha daimun. Kwa hivyo ukilitaka doriani litakuja doriani wakati wote, ukilitaka fenesi litakuja fenesi wakati wote, ukilitaka nanasi litakuja nanasi wakati, ukitaka samaki, ukitaka pweza, hana msimu wa kwenda kumchokoa, hana maji kupwa, hana maji kujaa. Ukimtaka kaa anakuja, ukimtaka chaza anakuja, ukitaka nyama ngamia anakuja, ukitaka biriani haina sikukuu, haina Jumaa, ukitaka pilau inakuja, ukitaka mseto unakuja, ukitaka viazi vitamu vinakuja, ukitaka mahindi yanakuja. Hakuna msimu, ukuluha daimon. Ukitaka embe za muyuni, ukitaka shomari, ukitaka embe sakua, dodo, boribo, ukitaka ndizi pukusa, kijakazi, mtwike, mzuzu, mkono wa tembo, mjenga, sijui nini, hakuna msimu.
Ukuluha daimun, shokshoki, matofaa, pilipili doria, kunazi, ukuluha daimun, lishe yake ni ya kudumu, haina msimu, uhangaiki. Usio ukawe tambi mpaka mwezi wa Ramadhani. Kuna watu hawali tambi mpaka ingie Ramadhani, supageti, makaroni. Sijui kama mnayajua mambo supageti na makaroni, au unasema mambo ya kizungu zaidi eh? Nyama ile ya chundo wanaita nyama ya kima, ile ya kugonga gonga vipande vidogo vidogo eh? Marosti manini, daima. Wadhilluha, na vivuli vyake vile vile ni vya kudumu. Yaani nakusudia hali ya hewa itakuwa siku zote ni nzuri. Useme oh, siku hizi jua kali, hatuna pa kivuli pa kujiweka, au siku hizi mvua, na vivuli vyake, mapumziko yake ni siku zote, hakuna msimu, raha tu. Maana dunia Mwenyezi Mungu kashaibomoa, haina mahitaji tena. Sasa tuko kwenye akhira ambayo ukiingia kwenye neema ni neema tu, khalidina fiha abada. Ukiingia kwenye nakama, Mungu atuepushe, ni nakama, khalidina fiha abada. Tilka uqba alladhina ittaqaw, hiyo ndio hatma ya wale waliomcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie hatma, manake mwisho. Huo ndio mwisho wa wale waliomcha Mungu. Anairudia tena, tilka uqba alladhina ittaqaw, ambaye kule kasema wa'ida almuttaquna. Kwa hivyo takwa ndio kuingiza peponi. Wa uqba alkafirina, na hatma ya makafiri annaru, ndio moto. Moto asili yake umeandaliwa makafiri, uiddat lilkafirina. Pepo wameandaliwa wacha Mungu, uiddat lilmuttaqina. Sasa Muislamu kuingia motoni inakuwa bahati mbaya tu, kwa sababu hakuandaliwa yeye, waliandaliwa nani? Makafiri. Lakini yeye mwenyewe kenda kajitia katika mkumbo. Lakini kafiri hawezi kujitia kwenye mkumbo wa wacha Mungu akapata pepo, kwa sababu yeye kaandaliwa nini? Kaandaliwa moto. Na asiyekuwa mcha Mungu wa daraja lolote haipati pepo. Ndio maana wengine wakasema ucha Mungu daraja 9, wengine wakasema zile tatu nilizozitaja. Kwa hivyo lazima mcha Mungu ndio upate nini? Pepo, japo kwa daraja ndogo. Na moto wenyewe makafiri. Ndio maana kuna mjadala, je, Waislamu watakaoingia motoni watadumu au itafika wakati watatoka? Wanazuoni wa Kisuni wanasema watatoka, watateswa, labithina fiha hakaba, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atawaonea huruma, kwa sababu hawa wanayo chembe ya imani, atawatoa na kuwatunuku tu pepo. Haya, na nyinyi mkapate japo ilo deki, baada ya kushakuteseka kwa muda mrefu. Wanazuoni wa Kiibadhi na makundi mengine kama Mu'tazila wanasema atakayeingia motoni hatoki, msibahatishe ukasema nitakwenda alafu iko siku nitatoka. Kama hukutoka ni sawa sawa na mtu kusema nasikia rais kila mwisho wa mwaka hutoa misamaha ya wafungwa, ngoja nivunje sheria nende jela, kwa sababu rais ananijua, akisikia niko jela mie atanitoa. Akiamua kutokukutoa, au kwa mambo ya kibinadamu, rais huyo akaja akafa kabla we hajapata kukutolea msamaha. Mashaka makubwa sana. Kwa hivyo hakuna kubahatisha, tusibahatishe jambo hilo, halitaki kubahatisha. Tumefahamiana? Watu wa dhehebu la Kishia wanasema watu hawatotoka motoni isipokuwa kama wako wanazuoni wa Kishia wanasema isipokuwa kama walimpenda kidogo Ali bin Abi Talib, basi Ali atamwambia Mtume, hebu kamnong'oneze Mungu, kuna wapenzi wangu wako motoni, watoe. Na wengine sijui kama watu wa tarika Kadiria na nani waliopitiliza wanasema na Abdul Qadir Jailani naye atamsogelea Mtume, ya Rasulullah, unakumbuka ulipokuja safari ya Miraji unataka kwenda juu nikakubeba mabegani nikakusogeza, basi na mimi hebu nisogeze kwa Mungu nikamnongoneze. Eh bwana, kuna watu walipiga walikohoa sana kwa ajili yangu mimi kibao, hebu watoe. Msisafirie kauli hizo rafiki yangu.
Hizo kauli hizo kamari mbaya kweli unacheza, kama hajaamua kukutoa. Tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutasoma wiki hii na insha Allah taala ndo tumemaliza.